Mungu uliye hai, katika viunga hivi, e Bwana, watu hao ambao wote wanaonisikiliza, wengine wako ndani ya majumba, wengine wako ndani ya kazi na biashara zao, umenituma kwao niyaseme maneno haya, nami Mungu wa utukufu, Mfalme, naita uweza wako Bwana, neema ya kugeuza na kubadilisha maisha ya watu wako ikapite na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa uko hapo unampenda Mungu, unaweza ukasema amina. Tumesoma kitabu kile cha Kutoka. Hizi ni habari za wana wa Israeli waliokuwa wamekaa katika utumwa, wamekaa kwenye utumwa miaka 400 wakiwa wanatumikishwa na taifa moja la Misri. Maandiko yanasema ya kwamba hawa watu walipokuwa wanatumikishwa na taifa la Misri, wakawa watumwa kwa miaka 430, wanamtumikia Farao, wanawatumikia Farao na taifa la Misri. Maandiko yanasema ya kwamba hawa watu walipokuwa chini ya utumwa, mateso yalikuwa makubwa. Walipokuwa chini ya utumwa, vifungo vilikuwa vikubwa. Walipokuwa chini ya utumwa, mambo yalikuwa mengi. Walikuwa chini ya mateka, walikuwa chini ya mateso. Kwa hiyo walikuwa chini ya mateka, walikuwa hawana nguvu ya kutoka, walikuwa hawana nguvu ya kutoka, walikuwa hawezi wakaishi maisha mazuri, walikuwa hawezi wakaishi maisha ya starehe, walikuwa hawezi wakaishi maisha ya uhuru, kwa sababu ni watumwa wanatumikishwa. Maandiko yanasema hawa walikuwa ni watoto wa Mungu, hawa walikuwa ni wana wa Mungu. Taifa la Israeli likiwa chini ya utumwa wa Misri. Maandiko yanasema ya kwamba hawa walikuwa ni watu waliokuwa wamechaguliwa na Mungu. Maandiko yangu yananiambia ya kwamba wakiwa utumwani wakaanza kutumikishwa, na ule utumwa ulikuwa ni mgumu. Ngoja nikuambie kidogo, wale ambao wamesoma kidogo wanaweza wakaelewana na mimi ya kwamba utumwa ni biashara mbaya, utumwa ni biashara mbaya. Kipindi kile mababu zetu, wazee wetu walikuwa wanachukuliwa, wanauzwa, wanapelekwa mbali kwenda kutumikishwa na mataifa makubwa. Kwa hiyo waliishi maisha ya mateka, waliishi maisha mabaya, waliishi maisha ya shida kwa sababu ya utumwa. Na ngoja nikuambie, unapokuwa mtumwa unakuwa hauna uhuru wako. Unapokuwa mtumwa unaamliwa utafanya kazi gani. Unapokuwa mtumwa unaamliwa utakula nini. Unapokuwa mtumwa unaamliwa utalala wapi. Unapokuwa mtumwa unaamliwa utaishi maisha ya aina gani. Ndivyo taifa la Israeli walikuwa wanaishi maisha hayo. Walikuwa ni watu wa Mungu, lakini wako kwenye utumwa. Ni watu waliochaguliwa na Bwana, ni watu wanaompenda Bwana, ni watu ambao walikuwa wako kwenye moyo wa Bwana, lakini wako kwenye utumwa. Nimekuja, nimetumwa nikuambie, wakati mwingine hata wewe yamkini unaweza ukawa kwenye utumwa. Nimetumwa nikuambie ya kwamba uko msaada. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wakiwa kwenye utumwa, wale watu wakaanza kulia. Wakiwa kwenye utumwa, wale watu wakaanza kulia kutokana na ule uchungu wa ule utumwa. Wakati mwingine hata wewe umekuwa kwenye utumwa wa dhambi, umekuwa kwenye utumwa wa uasherati, umekuwa kwenye utumwa wa sigara, umekuwa kwenye utumwa wa pombe, na wala hakuna yoyote anayekusaidia. Umeenda hospitali hujapata tiba, umeenda kwa waganga hujapata tiba, umeenda kila mara hujapata tiba kwa sababu ya utumwa. Leo nimetumwa nikwambie ya kwamba kwa sababu umelia na kuugua, nimetumwa nikuambie ya kwamba niko ambaye niko amekuja kwako ili akusaidie. Niko ambaye niko amenituma kwako, maana natamani kuondoe kwenye utumwa wa dhambi. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipenda, kwa sababu mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alipenda mwanadamu aishi maisha mazuri, aishi maisha ya starehe. Alipoiumba dunia, Mungu akampendelea mwanadamu, akamuumba kwa mfano na kwa sura yake. Kwa hiyo akamwandalia mazingira mazuri, akatengeneza bustani ya Edeni. Alipoitengeneza bustani ya Edeni, akambeba mwanadamu, akamweka ndani ya bustani. Mwanadamu Akaanza kuishi maisha mazuri, akaanza kuishi maisha mazuri ya raha. Ndani ya Edeni hapakuwa na magonjwa, ndani ya Edeni hapakuwa na misiba, ndani ya Edeni hapakuwa na wanyama wakali wanaweza kuwauma. Ndani ya Edeni kulikuwa shwari, kwa sababu Mungu alikuwa amempenda mwanadamu. Kwa hiyo ngoja nikuambie, unapojikuta uko kwenye utumwa, ni vile Mungu afurahie, kwa sababu wewe ni mpendo wa Mungu. Anapokuangalia anasema ya kwamba nakupenda. Anapokuangalia anasema haustahili kukaa kwenye utumwa, kwa sababu wewe ni sura na mfano wake. Ndiyo maana maandiko yananiambia ya kwamba Israeli wakiwa kwenye utumwa, Mungu aliwaangalia walipoanza kulia, walipougua, Mungu akawaangalia akasema wanahitaji msaada. Mungu amesikia kilio chako baba, Mungu amesikia kilio chako mama, Mungu amesikia kilio chako kijana, Mungu amekisikia kilio dada, Mungu amekusikia ndugu yangu. Popote ambapo unateswa, lolote linalokutesa, nimekuja kukuambia ya kwamba niko ambaye niko, amenituma juu ya maisha yako. Nimekuja kukuambia niko ambaye niko, amenituma juu ya ndoa yako, amenituma juu ya biashara yako, amenituma juu ya maisha yako. Niko ambaye niko, amenituma kwako. Anatamani akusaidie, anatamani akutoe kwenye vifungo, anatamani akutoe kwenye mateka aliyokuteka. Nimekuja kukuambia, wakati mwingine wachawi wamekufunga, wanakutumikisha usiku mzima, unajikuta uko majarubani usiku mzima, unajikuta unawabeba, unawabeba, unawahamisha kituo kimoja kwenda kituo kingine, unaamka umechoka, ni kwa sababu ya utumwa. Leo niko ambaye niko, amenituma kwako, anatamani akusaidie. Biashara yako imekuwa kwenye utumwa, unafanya kazi ndio, lakini unafanyia chuma ulete. Nimetuma nikuambie, yuko niko ambaye niko, niko ambaye niko, ndiye amenituma kwako. Mama yangu, ngoja nikuambie, kama uko kwenye utumwa huwezi kuondoka peke yako. Kama umekaa kwenye utumwa, maisha ya utumwa ni mabaya. Israeli wakawa wanalia, wakawa wanaugua kwa sababu ya utumwa, na hakuna aliyewasikia na hakuna aliyewasikiliza. Nimetuma nikuambie ya kwamba yuko niko ambaye niko, amesikia mateka yako, amesikia mateso yako. Mama, unasumbuliwa na tumbo, unasumbuliwa na uvimbe, unasumbuliwa na kansa, unasumbuliwa na ukimwi. Yuko niko ambaye niko, amenituma kwako jioni ya leo, anatamani akusaidie kutoka kwenye kifungo, anatamani akusaidie kutoka kwenye mateka, yale mateka yaliyokutesa. Niko ambaye niko, amenituma kwako. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, Israeli wakiwa utumwani miaka 400, miaka 430 wakiwa chini ya utumwa mgumu. Magonjwa ni utumwa, dhambi ni utumwa, dhambi yoyote unayoifanya ni utumwa. Maandiko yanasema hawa watu wakaugua wakalia. Nimekuambia tangu mwanzo, Mungu alipenda mwanadamu aishi maisha mazuri, sio maisha ya kuteseka, sio maisha ya kulialia, sio maisha ya kuugua, wala sio maisha ya maumivu. Lakini kwa sababu shetani alikuwa hapendi wewe uishi maisha mazuri, ndio maana unajikuta kwenye utumwa, kwa sababu shetani anapenda kutumikisha watu, anapenda kutumikisha. Leo nimekuletea Yesu, amenituma kwako, niko ambaye niko, amenituma juu ya maisha yako. Anatamani akusaidie dada, anatamani akusaidie mama, huwezi ukajisaidia mwenyewe. Ndio maana wachawi wanakutesa, ndio maana waganga wanakutesa, jirani yako anakuangia. Nataka nikuambie yuko Yesu anayesaidia watu mama. Nimekuja kukuambia yuko Yesu anayesaidia watu baba. Yesu anasaidia watu. Huyu ndiye niko ambaye niko, amenituma kwako jioni ya leo. Huyu ndio niko ambaye niko, amenituma kwako jioni ya leo. Yeye anatamani akusaidie. Hebu acha maisha ya utumwa, ameleta msaada kwako. Mchague niko ambaye niko, ameleta msaada. Uko msaada